بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ثم أما بعد، leo biidhnillahi tabaraka wa taala tukiwa katika majlisi ya tatu kukidurusu kitabu Al-Arba'in An-Nawawiyya, ambapo tunaanza na al-hadith athani, hadithi ya pili ambayo ni hadithi ya kwanza katika Sahihi Muslim. Al-Imamu An-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu hiki Al-Arba'in An-Nawawiyya, kama tulivyoeleza, hadithi yake ya kwanza ndiyo hadithi ya kwanza katika Sahih al-Bukhari, ambayo ni hadithi ya Umar ibn al-Khattab, innamal a'malu binniyat. Na hadithi ya pili ambayo leo ndiyo tunaisoma ndiyo hadithi ya kwanza katika Sahihi Muslim. Hii inawezekana imetokea, lakini inawezekana pia katika mantiki ni kuonyesha kile ambacho wanakieleza wanachuoni kwamba kati ya hivi vitabu viwili Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, kinachotangulizwa min haythu siha ni Sahihu al-Bukhari namba 1, namba 2 ni Sahihu Muslim. Laqad faqa al-Bukhari sihhatan kama faqa fi husni sina'ati Muslimu, kama alivyosema msemaji, laqad faqa al-Bukhari sihhatan. Al-Imam al-Bukhari ukimlinganisha na al-Imam Muslim, yeye yuko juu katika usahihi wa hadithi alizozikusanya kwenye kitabu chake. Lakini al-Imam Muslim haina maana kwamba zake ni dhaifu, ni sahihi, lakini kwa daraja number 1 al-Imam al-Bukhari, number 2 al-Imam Muslim. Ila kwa upande mwingine katika kuziratibu hadithi na kuzipangilia hadithi, al-Imamu Muslim yeye amefanya vizuri zaidi kuliko al-Imamu al-Bukhari. Ndio maana haya maneno laqad faqa al-Bukhari sihhatan kama faqa fi husni sina'ati Muslimun. Kwa hiyo inawezekana huu taratibu unaashiria kwamba kati ya hizi sahihi mbili inayotangulizwa ni Sahihu al-Bukhari, ndio maana akaanza na hadithi ya kwanza katika Sahihu al-Bukhari ambayo ni hadithi innama al-a'mal binniyat, na kitabu cha pili ni Sahihu Muslim, ndio maana hadithi ya kwanza katika Sahihi Muslim akaifanya kuwa ndiyo hadithi ya pili katika al-Arba'ina an-Nawawiyya. Hii nayo vile vile ni hadithi inayosimuliwa na Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Tuisome kama ilivyo. An Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu aidan qala: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذ طلع علينا رجل. Na inawezekana kwa kutofautiana kwa vitabu, inawezekana pia baadhi ya maeneo tukaachana. Nafikiri kuna baadhi ya vitabu bainama nahnu julusun dhata yawmin, sawa sawa, inda rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam idh tala'a alayna rajulun shadidu bayadi thiyab shadidu sawadi sha'r la yura, inasomwa pia la yara, la yura alayhi atharu safar wala ya'rifuhu minna ahadun. Wale wenye vitabu tufuatilie. Fajalasa ila an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam faasnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhidhayhi وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. قال أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال صدقت. فأعجبنا يسأله ويصدقه.
Qala fa akhbirni 'anil iman. Qala an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tu'mina bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Qala sadaqta. Qala fa akhbirni 'anil ihsan. Qala an ta'budu Allaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Qala fa akhbirni 'anis sa'a. Qala mal mas'ulu 'anha bi'a'lama min as-sa'ili. Qala fa akhbirni 'an amaratiha. Qala an talida al-amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-'urata al-'alata ri'a'a ash-sha' yatatawaluna fil bunyan. Thumma intalaq falabithtu maliya. Qala atadri man as-sa'il? Qala hadha Jibril atakum yuallimukum dinakum. Hadithi anayepokea al-Imam Muslim kwenye kitabu al-Iman, na kama tulivyoeleza ndiyo hadithi ya kwanza katika Sahih Muslim. Hadithi hii sidhani kama tutakosea tukisema nayo ni hadithi mashuhur, na tulifikiri tutapata kazi kubwa kwenye hadithi hii, lakini tulichokuja kubaini kitabu tulichokimaliza Al-Irshadu ila Sahih al-I'tiqad kimetupunguzia kazi kubwa, sababu kuna sehemu kubwa ambayo ilihitajia sherehe na maelezo, ni kama vile sehemu hiyo tumeisoma kwenye kitabu kile. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba baadhi ya maeneo tutakuwa tunaparaza kwa kuwa tumezungumza ya kutosha. Na Al-Irshadu ila Sahih al-I'tiqad kitabu kizima kinazungumzia ama kinajibu swali moja tu kati ya haya maswali ambayo ameyauliza Jibril kumuuliza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomwambia fa akhbirni anil iman, nieleze kuhusiana na iman. Akamtajia an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tu'mina bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Al-Sheikh Al-Fawzani alayhi rahmatullahi ta'ala kitabu chake Al-Irshad amezungumzia hivi vitu sita mwanzo mpaka mwisho, ijapokuwa mwishoni ameweka baadhi ya mabahith akizungumzia mambo ya alwalau walbara, nayo pia anaingia katika mukammilatul iman, akazungumzia mambo ya tahadhari dhidi ya bid'a. Kwa hiyo kwenye kipengele hicho hatutopata tabu sana. Lakini pia kwenye swali la kwanza, akhbirni anil islam, nieleze kuhusiana na Uislamu. Hadithi inayofuata nafikiri baada ya hadithi hii inazungumzia tu arkan alislam. Kwa hiyo kama kuna maelezo ya ziada insha Allah taala tukifika kwenye hadithi hiyo inayojitegemea huenda tukayazungumza kama yatakuwepo. Qala wa an Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu aidan, hadithi hii vile vile inasimuliwa na Umar ibn al-Khattab radhi za Allah zimfikie. Na katika hadithi ya kwanza tumeeleza kwa kadri tulivyojaliwa sehemu katika tarjama ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, tukataja jina lake, nasaba yake, wadhakarna shay'an min manaqibihi radiyallahu ta'ala anhu, na tukataja baadhi ya sifa zake nzuri, Allah amuwe radhi, jambo ambalo linatosheleza, hakuna haja tena kuyarudia hayo ambayo tumeeleza katika majlisi iliyopita. Qal, anasema Umar ibn al-Khattab, bainama nahnu julusun, kipindi fulani tukiwa tumekaa, inda Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tunaifasiri kwanza hadithi neno kwa neno, alafu tarudi kwenye vipengele ambavyo tunahisi vinahitajia kukaziwa kidogo. Bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kipindi fulani tukiwa tumekaa na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, idh tala'a alaina rajulun, mara akatutokezea mtu, akatokeza mtu akawa anakuja pale tulipo. Mtu huyu sifa zake shadidu bayadhi thiyab, nguo zake zilikuwa nyeupe mno. Lakini sifa nyingine shadidu sawadi sha'ri, Nywele zake zilikuwa nyeusi mno. Mote humu mna faida, tutakuja kurudi alafu tutaje hizo faida. La yura alayhi atharu safar, kwa ufupi mtu huyu haonekani kuwa ana athari za safari, haonekani kuwa ni msafiri. Wala yaarifuhu minna ahad, wala hakuna yoyote kati yetu anayemjua. Fajalasa ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akakaa na mtume au mbele ya mtume alayhi salatu wassalam. Faasnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akaegemeza magoti yake kwenye magoti ya mtume, akashikanisha magoti yake na magoti ya mtume. Wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, kisha akaweka huyo mtu mikono yake au viganja vyake juu ya mapaja yake yeye mwenyewe. Waqal, kisha akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, akhbirni ani alislam, nieleze kuhusiana na Uislamu. Ni kama vile ameuliza mal islam, Uislamu ni nini? Qal, bwana mtume akamwambia, an tashhada an la ilaha illa Allah, ni ushuhudie kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah. Lakini vile vile katika Uislamu, watuqima sala, usimamishe sala, watutia zaka, utoe zaka, watasuma Ramadhana, na ufunge mwezi wa Ramadhan, watahujja albaita, lakini ufanye ibada ya hija, kuihiji nyumba ambayo ni Alkaaba, in istata'ta ilayhi sabila, ikiwa utaweza kuifikia, utaweza kumudu gharama za kukufikisha huko. Qal, akasema huyu bwana aliyeuliza, sadaqta, umenena kweli. Wanasema masahaba, faajibna yasaluhu wa yusaddiqu, sisi tukastaajabu, yeye ndiye muulizaji alafu yeye ndiye anayemsadikisha kwamba umesema kweli, manake huyu anauliza tayari anajibu, ndicho kinachoeleweka. Kwa hiyo masahaba wakastaajabu. Qal, akasema baada ya kujibiwa kuhusu Uislam, fa akhbirni anil iman, nieleze kuhusiana na iman. Imani nini na ni vitu gani vinaingia katika iman? Qal, akasema alayhi salatu wassalam, iman an tu'mina billah, kwanza umwamini Allah, wa malaikatihi, uamini malaika wake, wa kutubihi, uamini vitabu vyake, wa rusulihi, uamini mitume wake, wa tu'mina bil yawmil akhir, lakini vile vile uiamini siku ya mwisho, wa bil qadari, lakini pia uiamini qadari, mpango wa Allah, khairihi wa sharrihi, kwa lile la khairi na la shari, yote uamini kwamba ni mpango wa Allah azza wa jalla. Utakaloliona la khairi qaddara Allah wa ma shaa fa'al, na utakaloliona la shari pia qaddara Allah wa ma shaa fa'al. Qal, akasema sadaqta, umenena kweli pia. Qal, kisha akasema fa akhbirni anil ihsan, nieleze kuhusiana na ihsan. Ihsani ni nini? Qal, akasema alayhi salatu wassalam, ihsan an ta'budu Allah, ni kumwabudu Allah, kaannaka tarahu, kama vile unamuona. Fa in lam takun tarahu, ukiwa humuoni, fa innahu yaraka, fanya vizuri katika ibada kwa sababu yeye anakuona. Qala fa akhbirni ani saa, ay sa'at alqiyama, nieleze kuhusiana na qiyama. Kama vile alikuwa wanauliza mata hiya, wakati gani qiyama kitasimama. Qala mal mas'ulu anha bi'a'lama min as-sa'ili, Bwana Mtume akasema hakuwa muulizwaji katika hili ni mjuzi kushinda anayeuliza. Haina maana kwamba Jibril kwa jibu hili yeye anajua kiyama lini, la. Maana yake kama wewe hujui unaniuliza mimi, mimi pia sijui. Kwa hiyo sote hatujui. Ndio maana haya maneno mal mas'ulu anha bi'a'lama min as-sa'il, hakuwa mwenye kuulizwa ni mjuzi zaidi kushinda muulizaji. Kama wewe unauliza kwa kuwa hujui, na mimi pia sijui. Qala fa akhbirni an amaratiha, basi nieleze kuhusiana na alama zake, alama za kiyama.
Bwana Mtume hapo akakunjuka, qala, akasema antalida al-amatu rabbataha, ni kijakazi kuzaa bwana wake, kijakazi mtumwa kuzaa bwana wake. Tutakuja kueleza nini maana haya maneno. Wa antara al-hufata al-urata al-alata ri'a asha, lakini vile vile katika alama za kiyama ni kuwaona watu ambao asili yao ilikuwa ni watembea peku, sio watu wa kuvaa viatu. Al-urata ambao mavazi yao pia ilikuwa changamoto, wenda uchi hata kama wavaa lakini si nguo za stara iliyokamilika. Al-ala tena maskini, sababu inawezekana mtu akatembea peku sio kwa umaskini, au mwingine akaamua kutembea uchi ndo staili yake ya maisha hata kama anajiweza. Lakini hawa wana hivi vitu lakini ni maskini. Alafu wachunga mbuzi ndio utamaduni wao na maisha yao. Kwa hiyo katika alama za kiyama kuwaona watu wenye sifa hizi, yatatawaluna fil bunyan, wanashindana katika kurefusha majengo. Wamekuwa ndio watu wa mjini, huyu akijenga la ghorofa 5, mwingine aje la 6, aje mwingine ghorofa la 10, ana ghorofa 10, mwingine 15, mwingine 20. Wanashindana katika kurefusha. Thumma talaq, huyu bwana baada ya kujibiwa haya maswali akaondoka zake. Anasema Umar ibn al-Khattab, falabithtu maliya ay zamanan tawila, nikakaa kipindi kirefu takriban siku 3 kama ilivyokuja kwenye baadhi ya riwaya, baada ya hili kutokea. Kisha nikakutana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akaniuliza atadri man sail? Umar, unajua yule aliyeuliza siku zile alikuwa ni nani? Taban Umar akasema sijui. Qal, akasema alayhi salatu wassalam, hadha Jibril, huyu alikuwa ni Jibril. Atakum, amekujieni, amekutembeleeni, yuallimukum dinakum, ili awafundishe dini yenu. Hadithi hii hapa inaonekana imepokelewa na Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, lakini katika Sahihu Muslim ameelezea kidogo utangulizi, ambapo inaonekana huko aliyesimulia hadithi hii ni Abdullah ibn Umar kutoka kwa baba yake ambaye ni Umar ibn al-Khattab. Wote hawa ni masahaba, hapa ni mwana na baba. Abdullah ibn Umar anasimulia kutoka kwa baba yake Umar ibn al-Khattab kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini alimamu Muslim akataja kidogo kisa ama tukio ambalo lilipelekea Abdullah ibn Umar akaisimulia hii hadithi tuliyoifasiri. Anasema alimamu Muslim anatuelezea kutoka kwa Yahya ibn Ya'mar, ibn Ya'mar bi fathi al-ya. Qala, anasema huyu bwana Yahya ibn Ya'mar, kana awwala man qala fi al-qadari bil Basra Ma'badu al-Juhani, mtu wa kwanza katika mji wa Basra aliyezungumza na akaenda kinyume na madhehebu ya Ahli Sunna wal Jamaa anaitwa Ma'badu al-Juhani, mtu wa kwanza Basra aliyezungumzia kuhusu qadar kwa mtazamo ambao ni tofauti na mtazamo wa Ahli Sunna wal Jamaa, anaitwa Ma'badu al-Juhani. Na Basra ni katika ile miji ambayo inaitwa Najdi, katika miji ambayo inaitwa Najdi. Na tunapozungumzia qadar hatuna maana qadari kwa mujibu wa uelewa wa Ahlus Sunna wal Jamaa, la. Qadari hapa ndio wale ambao wanaitwa al-Qadariya, ay nufatul qadar, watu ambao wanapinga qadar, kwa maana wanasema Allah azza wa jalla halijui jambo la mja mpaka mja alifanye hilo jambo. Allah hajui mja atasema nini mpaka aseme huyo mja. Allah hajui mja atafanya nini mpaka afanye huyo mja. Na hii ni kinyume, sababu tunavyoamini na ndio sahihi, Allah anajua utakachokifanya hata kabla hujafikiria kukifanya, bali yeye ndiye aliyepanga ufanye, alaysa kadhalika?
Lakini wao wakaenda kinyume. Kwa hiyo hawa wanaitwa Al-Qadariya. Wa kwanza kuja na mtazamo huo ni huyu bwana Ma'bad Al-Juhani. Na wanahistoria wanatueleza kwa mujibu wa hiki ambacho ameanza kukielezea alimamu Muslim ni kwamba bid'atul qadariyya ilianza kudhihiri tangu wakati wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na hii ilikuwa ni sehemu katika ikhtilaf, kwenda kinyume na msimamo wa sawa, kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kwamba zitafika zama bid'a zitakithiri. Kwa hiyo bid'a zilianza kuonekana tangu zama za masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Na wanasema bid'a nyingi zimedhihiri kama tulivyoona katika kitabu kilichopita, miji ya Sham na miji ya Iraq na miji mingine mbalimbali, lakini zaidi zimedhihiri bid'a katika mji wa Iraq. Lakini shari nyingi pia zimeanzia huko na nyingine ambazo bado pia zitaanzia huko. Ndio maana wakati mmoja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kusikika anaomba dua, Allahumma barik lana fi shamina, Allahumma barik lana fi shamina wa barik lana fi yamanina. Wakasema wale waliosema baada ya kusikia dua hii, wa fi najdina ya Rasul Allah. Qala hunaka zalazilu wal mihan wa biha yatlu'u qarnu shaytan, au kama qala alayhi salatu wasalam. Nini maana haya maneno? Bwana Mtume alikuwa anaiombea baraka baadhi ya miji. Allahumma barik lana fi shamina, ewe Allah tubariki katika Shamu yetu. Sham takriban ni miji minne ambayo mkusanyiko ilikuwa inaitwa miji hiyo Sham. Syria, Urdun ambayo ni Jordan, sio? Lebanon, Palestine. Hii miji ndio inaitwa Sham. Ijapokuwa sasa hivi wakisema Sham wanakusudia Syria peke yake, lakini asli ya Sham ni mkusanyiko wa hii miji mingapi? Miji minne. Kama vile unavyosema East Africa, ina maana kuna nchi kadhaa hapo zimeingia, na Tanzania ni sehemu katika nchi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo Bwana Mtume akaomba, ewe Allah tubariki katika Shamu yetu na katika Yemen yetu, wa fi yamanina, Yaman. Qalu, wakasema waliosema, wa fi najdina ya Rasul Allah, tuombee Allah tubariki katika hii Najdi yetu. Bwana Mtume akasema, hunaka zalazilu wal mihan wa biha yatlu'u qarnu shaytan. Hapana, Najdi hapana, haingii katika hii dua, kwa sababu Najdi kutakuwa na mitetemeko ya ardhi, kutakuwa na fitna mbalimbali, lakini vile vile pembe ya sheitani itachomoza kutoka katika miji hiyo. Pembe ya sheitani kwa maana hizbu sheitani, eh? Zile alfiraqu dhalla, makundi yaliyopotea, haya yote yanaingia katika msamiati wa qarnu ash-shaytan. Na hiyo Basra inaingia katika Najdi ambayo Bwana Mtume hapa alitabiri, hunaka zalazilu walmihan wa biha yatla'u au yatlu'u qarnu ash-shaytan. Na athari zinaonyesha kwamba Najdi hapa ni ile miji ya Iraq hivi sasa, ni kuanzia Taif kwenda huko mbele, tofauti na wanavyodai wenye kudai kwamba Najdi inayokusudiwa hapa ni Najdul Yamama, kwa maana Saudia yenyewe Central. Hiyo sio sahihi. Na wanaosema kwamba wabiha yatlu'u qarnu shaytan, hapa Bwana Mtume kasema Najdi patatoka pembe kundi la shaytan, na muasisi wa kundi hilo ni Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab. Huyu katokea Najdi kweli, pale pia panaitwa Najdi, lakini Najdi ni kipande kikubwa, na wakati huo Najdul Yamama wala alikuwa haitajiki. Miji inayotajika ni miji ya Iraq, na wanachuoni wakubwa akiwemo Alimamu Al-Khattabi na Alimamu Ibn Hajar Al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala wameliweka sawa hilo kwamba Najdul Yamama ndio hiyo Saudia, labda Maka na Madina. Wanasema miji hii haingii katika Najdi iliyokusudiwa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo miji ya Iraq, miji ya Fursi, hiyo ndio Najdi yenyewe. Ndio maana Wanasema viashiria vya uasi wa watu wa miji hii vilianza kuonekana tangu hata Bwana Mtume yuko hai. Mnakumbuka wakati anatuma barua kwenda kwa wafalme mathalan kuwalingania katika Uislamu, alimpelekea barua mfalme wa Rum ambaye ni Kaisar, anaitwa Kaisar. Yule bwana alipokea barua ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na akaitunza. Ulipokwenda msafara wa kina Abu Sufyan, Abu Sufyan kabla hajaslimu, huyu mfalme wa Rum akaona ni vyema awaiti hawa watu wa Makka ambao wanamjua Muhammad alayhi salatu wassalam, akiwa barua aliyopewa na Muhammad anayo, ameitunza, ambayo mukhtasari wake ni anawalingania katika Uislamu. Huyu mtawala akawauliza kina Abu Sufyan, kabla Abu Sufyan hajaslimu, kuna bwana huko kwenu anaitwa Muhammadi, amesema yeye ni mtume, nyinyi watu wa Makka mnamchukuliaje? Abu Sufyan kidogo akashikwa na haya na ile haiba ya mfalme aliyesimama mbele yake, akaona hapa hakuna namna zaidi ya kuongea ukweli. Kwanza akamuuliza, huyu mtu ana wasifu gani kwenu? Pia kweli anatoka katika familia inayojiheshimu, kabila tukufu, Makuraishi, hivi na hivi na hivi. Akazungumza ukweli. Nielezeni kuhusu dini yake. Je, wanaomfuata ni watu wa aina gani? Sema wingi wingi ni watu madhaifu na kina mama. Watu wanaoingia katika hiyo imani huwa wanaongezeka au wanapungua? Akisema wanaongezeka, pamoja na kuwa ni watu hawajielewelewi, lakini wanaongezeka. Akasema yule mfalme, huyu ni mtume na hivi ndivyo mitume walivyo, na hapa hii sehemu niliyoikanyaga atakuja kuimiliki, na lao ningelikuwa mbele yake ningebusu miguu yake. Kwa hiyo akajibu maneno ya heshima, sawa sawa, ni maneno ya heshima. Tayib, ikapelekwa barua nyingine kwa An-Najashi Malikul Habasha, naye pia akaipokea vyema, akaslimu masha Allah. Sasa aliyekuwa mtawala wa Fursi ndio Najdi yenyewe hiyo, ambao kina Kisra wa Kisra yeye alipopelekewa mazaka kitaba Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, alichana chana barua ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume akasema Allah atauchana ufalme wake kama alivyoichana barua yangu. Hiyo ndio miji ya Najd yenyewe ambayo uasi umeanzia tangu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akiwa bado yuko hai. Kwa hiyo hata huyu ambaye ameanza bid'a hii ya al-Qadariyya naye katokea huko huko kwenye miji ya Najd. Lakini haina maana kwamba hii ni miji yenye uchafu tu, wasomi pia wapo, lakini majanga pia yapo. Takriban wanasema wasomi wakubwa wakiwemo hawa walioandika vitabu mashuhuri vya hadithi kina Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim pamoja na wengine, asili zao wengi wao ni huko. Na wanachuoni wengine wakubwa nafikiri kina Imam Sha'bi wa ghairuhum wanatokea miji hiyo ya Najdi. Kwa hiyo pamoja na shari zilizopo huko, lakini khairi vile vile zinapatikana. Turudi kwa alimamu Muslim na habari zake anatusimulia. Anasema Yahya ibn Ya'mar kana awwala man qala fi al-qadari bil Basra Ma'badu al-Juhani. Wa kwanza alikuwa aliyepinda katika mlango wa qadar ni Ma'bad al-Juhani. Anasema Yahya ibn Ya'mar, fantalaqtu ana wa Humaid ibn Abd al-Rahman al-Himyari hajaini au mu'tamiraini, tukafunga safari sisi watu wa Basra. Anasema Yahya, nikiwa mimi na ndugu yangu anaitwa Humaid ibn Abdurrahman al-Himyari, watu wa Yemen hawa kina Himyar, hajaini au mu'tamiraini, tukiwa tunaelekea Makka. Riwaya zimekhtalifiana kwamba ima walikuwa wanakwenda kuhiji au kufanya umra. Hii hajaini au mu'tamiraini ni shaka ya mpokeaji, ni shaka ya mpokeaji. Ima walikuwa wanakwenda hija au walikuwa wanakwenda umra. Sio kwamba wenyewe walikuwa hawajui wanaenda kuhiji au kufanya umra, la. Faqulna, tukawa tunasema, wanajiambia wao wawili Yahya ibn Ya'mar na Humaid ibn Abdurrahman Al-Himyari, law laqina ahadan min ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fasalnahu amma yaqulu haula'i fil qadar, tunatamani lau tutakutana na yoyote katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tumuulize kuhusiana na msimamo wa hawa watu kwenye qadar. Hawa watu wako sawa kweli? Hapa katika faida tunazozipata ni kwamba attabi'un waliokuja baada ya masahaba walikuwa na pupa kuchukua ilmu kutoka kwa masahaba, kama ambavyo masahaba walikuwa na pupa kuchukua ilmu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa hakadha, kila aliyekutangulia unatakiwa kuwa na pupa kuchukua ilmu kutoka kwake, na hii ndiyo maana ya kwamba ilmu inachukuliwa kwa wakubwa. Lakini vile vile faida tunazopata, wenzetu walikuwa wakienda kuhiji au kufanya umra, katika vitu ambavyo wanaviweka pia katika malengo yao ni kupata ilmu kwa wale wasomi ambao wanakuja katika kipindi hicho. Ndio maana wameondoka wanahamu kwamba tunatamani tuonane na yoyote katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo malengo yao hayakuishia tu kwenye hija au kwenye umra, waliona kwamba hii safari ni fursa vile vile ya kujifunza kwa yoyote tutakayekutana naye katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na wallahi fursa ya hija au fursa ya umra inafungua vitu vingi. Unaweza ukakutana na wasomi ambao katika hali ya kawaida ni muhali kukutana nao. Yani watu wakiwa katika maisha nje ya hija na nje ya umra, kuna baadhi ya watu kuwaona yani ni mtihani. Wachilia mbali wasomi, hata watu wa kawaida tu ambao huku mjini katika maisha ya kawaida ili uonane naye shughuli kweli kweli, lakini inawezekana kule ukamuona mpaka ukamchoka. Kwa hiyo ni fursa, watu wanakutana, wanaonana, wanajuana. Mimi kipindi fulani nilichojaliwa kwenda katika yale maeneo, nilikuwa bwa mdogo, yani kushinda hivi nilivyo sasa hivi. Nilikutana na watu ambao Masha Allah, kwa maana wanajulikana ni wafanya biashara wakubwa, ni watu wana hadhi zao na heshima zao. Kukutana naye tu hivi katika hali ya kawaida sio rahisi, lakini tulikuwa tunalala kwenye hema moja. Mimi nilikuwa ndo nyoka wao, maana ndo bwana mdogo. Watu wakitaka vocha, Hassan kalete vocha, huyo tirr. Na ukifika kule dukani wajua Kiarabu, hujui Kiarabu, wewe utasema mpaka kuelewe, na kweli utarudi na vocha. Tulikuwa na bwana mmoja, Allah muhifadhi kama bado yuko hai. Yeye alikuwa hata neno moja la Kiarabu hana, hata ile maa hajui kwamba maji yanaitwa maa. Na alikuwa bwana atembea peke yake na apata huduma zote. Yeye akiingia hoteli asema nataka chapati na kuku, watamletea chapati kuku, na hawajui Kiswahili. Mpaka alikuwa tunajiuliza, wewe unaishije? Asema ndio hivyo hivyo tu. Yaani hana wasiwasi, anaongea hana wasiwasi na anapata huduma. Kwa hiyo ashahid ni kwamba fursa ya hija au ya umra inamkutanisha mtu na watu muhimu. Lakini hawa wenzetu muhimu kwao walikuwa ni wasomi. Muhimu kwao walikuwa ni kina nani? Walikuwa ni wasomi. Sasa itapendeza mmoja wetu apate fursa ya kwenda katika ile miji, alafu wanakuja huku wanatuelezea magorofa marefu, sijui barabara za juu. Sema hayo, lakini sema pia nimekutana na shekhe fulani, nimekutana na msomi fulani, nilikuwa namsikia tu bana, nimemuona live. Angalau utakuwa unaeleza vitu vya maana, lakini kueleza tu majengo sijui vitu gani, hata kama umefaidika upande huo, lakini kulikuwa na upande ambao ni muhimu zaidi. Tayib. Faqulna law laqina ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukasema tunatamani leo tutakutana na yoyote katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Fasalnahu amma yaqulu haulai fil qadar, ili tumuulize kuhusiana na haya yanayosemwa na hawa watu katika qadar. Qala, anasema Yahya ibn Ya'mar, fawufiqa lana Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab dakhilan al-masjida, tukabahatika kukutana na Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar ni katika al-Abadila al-arba'a, alas kadhalika kuna masahaba wanaitwa al-Abadila al-arba'a, abdala wanne.
Abdala wanne. Abdala ni wengi katika masahaba. Abdala ndio huyo huyo Abdullahi. Sawa sawa. Kuna masahaba walikuwa wanaitwa Abdala wanne. Hawa masahaba ni katika wale masahaba wadogodogo yani ambao Allah aliwapa umri, yani wadogo ina maana mtume kafariki wao wakiwa bado na umri wa ujana. Sawa sawa. Na Allah aliwapa umri mpaka ikafika wakati ilmu yao ikawa inahitajika sana. Na kweli walikuwa na ilmu, wakapewa hili jina yani Al-Abadila, Abdala wanne, Al-Abadila al-Arba'a. Miongoni mwa hao ni Abdullah ibn Umar, huyu wa kwanza. Wa pili ni nani? Abdullah ibn Abbas, mashallah alaikum. Watatu Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam. Wanne hapo ndo tunaweza tukaachana. Wanne nani? Mmenitajia Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Zubair na Abdullah ibn huyu ndo anayesingiziwa na wala hayumo. Abdullah ibn Mas'ud hayumo katika Al-Abadila al-Arba'a, ni Abdullah ibn Amr ibn al-As. Hawa wanne wanaitwa Al-Abadila al-Arba'a, Abdala wanne. Kwa hiyo ukisikia tu Abdala wanne katika masahaba ndo hawa. Miongoni mwao ni huyu Abdullah ibn Umar. Hawa ndio wale masahaba ambao walikuwa nafikiri katika vita vya Uhud, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akiwa anateua wale ambao watashiriki katika vita. Hawa walikuwa bado ni wadogo, lakini walikuwa wanafanya hila za kheri ili waonekane wakubwa, wanasimama hivi kwa kukanyaga vidole, yani mtu aonekane mrefu. Na mimi nataka kwenda, sababu anajua akikanyaga na nyayo kamili ataonekana mfupi. Kwa hiyo anasimama na nini? Na vidole. Na mimi ambaye wewe mdogo, wewe utaenda mwakani, bado hujabaligh. Na nafikiri vita vya kwanza alishiriki akiwa na miaka 15. Akiwa na miaka 15. Sasa hivi miaka 15 kizazi hiki si bado matoto majinga jinga tu. Halijielewi. Hawa miaka 15 mashaallah. Bali kabla ya hapo walikuwa na wao wanataka kushiriki katika jihad. Na nafikiri ni Abu Jahli au nani aliuliwa na mabwana wadogo tu ambao waliondoka wakaazimia kwamba sisi lazima tumteketeze huyu adui wa Allah. Walikuwa ni wadogo. Kwa hiyo kwenye vita wanaulizia hapa Abu Jahli nani? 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 Ni Abu Jahli au nani? Ha? Lakini walikuwa ni vijana wadogo waliomuua. Tayib. Fawfiqa lana Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab dakhilan al-masjid, tukabakhtika kukutana na Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab akiwa anaingia msikitini. Abdullah ibn Umar huyu, tumalizie tuna nukta moja si akatumalizia muda. Ni katika masahaba ambao maana tukisema vijana pia kama vile tunawashushia hadhi. Ni katika masahaba ambao Allah kawapa ilmu, na mfano mmoja katika hilo, siku moja Bwana Mtume aliwahi kutupa swali kwa masahaba zake na huyu akiwemo. Akasema, inna minashajari shajaratan la yasqutu waraquha faakhbiruni ma hiya wa hiya mathalu almu'min. Katika miti kuna mti unafananishwa na mu'min, na huo mti katika sifa zake mpaka unafananishwa na mu'min huwa haudondoshi majani. Yani ni mti ambao unajihimili, una thabati kama mu'min alivyo na thabati, hayuko tayari kutanazal katika mambo ya dini. Niambieni mti huo ni mti gani? Fakhadha an-nasu fi ashjari al-badiya, watu wakawa wanataja miti pori. Anasema Abdullah ibn Umar, mimi katika akili yangu ikanijia kwamba ni mtende, lakini watu wakawa wanataja miti ya porini, anahitaja mchikichi sawa, anahitaja sijui labda mkwaju, haya, anahitaja mdohoza sawa, anahitaja mpera, kila mtu akataja mti wake. Bwana Mtume anamwambia hapana, hapana. Lakini yeye kwa umri wake akaona kama watu wazima wamejaribu wakakosea, mimi hapa hata nikipatia kidogo itakuwa kama nimewaumbua wazee. Kwa hiyo akabaki na jibu lake. Mwisho Bwana Mtume akasema mti huo ni mtende. Kwa hiyo kile alichokuwa anakifikiria kumbe kilikuwa sawa.
Aliporudi nyumbani anamwambia baba yake Umar ibn al-Khattab, baba, leo bwana Mtume kauliza 1 2 3 4 5, na mimi nilikuwa nafikiria mtende, na baadaye pia akasema ni mtende. Umar ibn al-Khattab akamwambia, wewe ungesema ukanipa heshima mwanangu, kwamba nina jembe. Wazee wameshindwa, kijana amejibu. Ala kullin, anasema Yahya ibn Ya'mar baada ya kukutana na Abdullah ibn Umar, faktanaftuhu ana wa sahibi, tukamzunguka mimi na mwenzangu ambaye ni Humayd ibn Abdurrahman al-Himyari, ahaduna an yamini wal akhar an shimali, mmoja yuko kulia mwingine yuko kushoto. Yani hii ni staili kwamba hatupotezi neno. Akigeuka hivi tutamsikia wote, akigeuka huku mimi nitapata, nitamwambia mwenzangu baadaye. Akigeuka huku na mimi nitapata, nitamwambia mwenzangu baadaye. Qala fadhanantu anna sahibi sayakilu alkalama ilayya, mimi nikadhani kwamba mwenzangu ataacha nizungumze, nikadhania hivyo kwa mazingira jinsi yalivyokaa. Inaonekana hawajapanga nani atakuwa msemaji. Hapa pia katika faida tunazojifunza ni kwamba watu wanapokuwa na lao jambo, kama amemchagua msemaji basi aseme huyo msemaji, lakini kama hakuna msemaji na panatakiwa msemaji, basi angalau tupeane signal kwamba tutazamane, watu wakwambie ongea baba. Manake ni kwamba kiherehere hakitakiwi. Sawa sawa, kujifanya msemaji na hujateuliwa kusema unaweza ukaharibu. Ndio maana unakuta hata mashirika yana msemaji, eh? Msemaji wa kampuni, waachilia mbali mashirika, mpaka serikali kunakuwa na msemaji wa serikali, kwa sababu anajua nini aseme, nini asiseme, kitu gani aseme wapi na kitu gani asiseme wapi. Kwa hiyo anasema nikadhani tu jinsi ilivyokaa, huyu mwenzangu ataniacha niseme. Na mara nyingine mazingira yanakuwa yako hivyo hata kama hamjapanga, eh? Sawa sawa, tumekwenda kwenye shughuli, mwenzako shekhe na wewe sio shekhe, kabla jamani, tuna wageni, tunamkaribisha mmoja aje aseme hapa. Nani atakaye kwenda? Automatic hii nafasi inaonekana ni yule ambaye mwenye sifa. Labda sasa kama nyote mnafanana, hapo ndo mtatazamana kwamba nani anaokoa jahazi. Lakini kama sifa ziko tofauti, na maana yule ambaye anafanana zaidi ndiye atakayetangulia. Fakultu, anasema nikasema, nikaanza kusema, Aba Abdurrahman, ewe babi Abdurrahman ambaye ni Abdullahi ibn Umar. Hii inaitwa kunya na tushaeleza habari zake. Innahu qad dhahara qibalana nasun yaqrauna alquran, huko katika miji yetu kumedhihiri watu ambao katika sifa zao ni wasomaji wazuri wa Qur'an. Wayatakaffaruna alilma, na wanaichimbua elimu, wadadavuzi wazuri wa elimu. Wadhakara min sha'nihim, akataja baadhi ya sifa zao kuonyesha kwamba ni watu ambao dhahiri yao inaonekana wasomi, lakini wamekuja na kitu ambacho tunashangaa. Ndio maana sisi pia tukaona tutafute msomi zaidi tumuulize. Na mara nyingi bid'a inapodhihiri kwa yule ambaye watu wanamuona ni msomi, athari yake inakuwa kubwa, kama ambavyo watakaowatia mashaka ni wengi mno, kwamba huyu kwa tunavyomjua msomi huyu, mbona hivi anavyofanya, itakuwa yuko sawa au kakosea? Kwa hiyo bid'a inapofanywa na msomi au kosa linapofanywa na msomi, inawezekana ikawa ni sababu ya kuwatia shubha na utata wengine, hususan ambao elimu yao ni dhaifu. Wa annahum yaz'umuna an la qadara wa anna al-amra unufun, lakini watu hawa katika madai yao wanasema hakuna qadar, kwa maana Allah hajui jambo mpaka litokee. Wa anna al-amra unufun, na kwamba kila jambo ni jipya, ay musta'naf la ya'lamuhu Allah hatta yaqa, kila jambo ni jipya, Allah halijui mpaka litokee. Hebu tueleze watu hawa, maana tunaona sisi wasomi, lakini haka kama msimamo kanatuchanganya. Qal, akasema Abdullah ibn Umar, fa idha laqita ulaika, hao watu ukijaliwa kukutana nao tena, alqadari hao, fa akhbirhum anni bari'un minhum wa annahum buraa'u minni, Waambie kwamba wao wako mbali na mimi na mimi niko mbali na wao, si husiani na watu hawa. Kauli hii ni kauli mbaya kwa wao. Walladhi yahlifu bihi Abdullah ibn Umara, na kile ambacho anakiapia Abdullah ibn Umar anachoapa nacho kukitilia msisitizo, lau anna li ahadihim mithla uhudin dhahaba, hawa watu wenye itikadi yao, wenye itikadi hii, lau mmoja wao atatoa sadaka mithili ya mlima wa Uhud ambayo ni dhahabu, faanfaqahu, akaitoa sadaka, ma qabila Allahu minhu hatta yu'mina bilqadar, Allah hawezi kuikubali hiyo sadaka mpaka aiamini qadari huyo mtu. Sababu haya maneno manake huyu haamini qadar. Kisha akasema hadathani abi Umar ibn al-Khattab, ameni hadithia baba yangu ambaye ni Umar ibn al-Khattab, bainama nahnu inda Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam dhata yawmin, mpaka mwisho wa hadithi. Kwa hiyo Abdullah ibn Umar akaileta hii hadithi ikiwa lengo lake ni kipande kimoja tu, watu'mina bilqadari khairihi wa sharrihi, kwamba ili imani ikamilike ni lazima uamini qadar, na hawa hawajaamini qadar, maana yake imani yao imeshayumba. Kwa hiyo hii ndiyo sababu ya Abdullah ibn Umar kuisimulia hadithi hii, kustadili ama kuitumia kama dalili juu ya umuhimu wa kuamini nguzo ya al-qadar. Hadithi kama tunavyoiona ni katika hadithi ambazo ni ummahatul hadith, ni mama wa hadithi, mpaka amefikia kusema Ibn Daqiq al-Eid alayhi rahmatullahi ta'ala, hadha alhadith adhim, hadithi hii ni hadithi adhim, la shakka fi dhalik. Na katika utukufu wa hadithi hii angalia, yani imekusanya ngazi kuanzia Uislamu ikaja iman mpaka ikamalizia na ihsan, ndio mwisho hapo. Yani kama wewe sio Muslim umevuka daraja hiyo, utakwenda daraja ya almu'min. Ukivuka hapo utakwenda daraja ya almuhsin. Kwa hiyo imekusanya martaba zote ambazo mtu anatakiwa azipitie. Hadha hadithun adhimun, anasema Ibn Daqiq, hadithi hii ni adhim, ni tukufu. Qad ishtamala ala jami'i wadhaif al-a'mali dhahira wal batina, imekusanya matendo yote ya siri na ya dhahiri. Qala wa ulumu shari'ati kulluha raji'atun ilayhi, na ilmu ya sheria yote inarudi katika hadithi hii. Wa mutashaibatun minhu, na matawi yake yanachimbuka kutoka kwenye hadithi hii. Limadha? Qala lima tadammanahu min jam'ihi ilmi sunna, kwa sababu ni kama vile imekusanya sunna zote. Kisha akasema fahuwa kal ummi lisunna kama sumiyat alfatihatu ummul Quran, kama ambavyo suratul Fatiha inaitwa ummul Quran, eh? Katika majina ya suratul Fatiha ni ummul Quran kwa sababu imekusanya takriban, ina mukhtasari wa Qur'ani nzima, ina mukhtasari wa Qur'ani nzima, kwa sababu Qur'ani kwa ufupi ni ahkam, sawa sawa, hadha halalun wa hadha haram. Hilo pia limo katika suratul Fatiha, sababu unaposema maliki yaumiddin, mmiliki wa siku ya Kiyama, ni siku ambayo watu watakuja kulipwa kwa mujibu wa maisha yao, yupi kafanya halali na yupi kafanya haramu. Lakini vile vile Qur'ani katika mambo makuu yaliyomo ndani yake ni at-tauhid. Ni nini? At-tauhid. Na tauhid imo katika suratul Fatiha. Na wanasema ahlul ilmi, kama ambavyo tunajua tauhidi imegawanywa katika makundi matatu, eh? Tauhidur rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i was sifat. Hivi vigawanyo vitatu vyote vimo katika suratul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbil alamin, tauhidu ar-rububiyya. Ukirudi nyuma, alhamdulillah, alhamdu ni ibada, lillahi ni tauhidu al-uluhiyya. Lakini mbele pia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tauhidul uluhiyya. Tauhidul asma'i was sifat, alhamdulillah Allah Rabbil Alamin. Alafu aya inayofuata Ar-Rahmani Ar-Rahim, si majina ya Allah hayo, Tauhid al-asma'i was-sifat, Ar-Rahmani Ar-Rahim. Kwa hiyo tauhidi kwa vigawanyo vyake vitatu, dalili zake zipo ndani ya suratul Fatiha. Na hii ni katika mada kuu za Qur'ani ambayo ni mada ya pili. Mada ya tatu na ya mwisho ni al-qasas, visa. Kuna ishara ya visa ndani ya Qur'an? Naam. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyo nyoka. Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao umewaneemesha. Kina nani hao? Walioneemeshwa ni wale ambao Allah akatajia habari zao ndani ya Qur'an, minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. An-nabiyuna was-siddiquna wash-shuhada'u was-salihun. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. المغضوب عليهم ni kina nani? Al-yahud. Habari zao zimetajwa ndani ya Qur'an. Wala dhallin, adh-dhalun ni kina nani? An-nasara. Habari zao zimetajwa ndani ya Qur'an. Kwa hiyo suratul Fatiha inaitwa Ummul Qur'an kwa sababu imekusanya maudhu tatu kuu zilizomo ndani ya Qur'an. Kwa hiyo na hii hadithi, hadithi Jibril almaruf, hadithi Jibril, nayo inaitwa Ummu Sunna. Kama suratul Fatiha inaitwa Ummul Quran, hii inaitwa Ummu As-Sunna kwa kuwa imekusanya sehemu kubwa. Ndiyo mama hadithi hii, ndiyo mama wa sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala, yeye anasema hii hadithi ni hadithi adhim li'annahu yashmalu ala sharhi ad-din kullihi, sababu ni hadithi ambayo inasherehesha dini yote kama tulivyoeleza kwenye al-Islam, alafu tunahamia kwenye al-iman, alafu tunakwenda kwenye al-ihsan. Kwa hiyo ni hadithi ambayo imekusanya dini yote takriban. Turudi kwenye hadithi yenyewe, tudondoe dondoe baadhi ya faida muhimu. Bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulipokuwa tumekaa siku moja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na kikao hiki dhahiri yake ni kikao cha ilmu, sawa sawa. Na mara nyingi masahaba walipokuwa wanakaa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lengo lilikuwa ni kunufaika kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ilikuwa kila anachokifanya mtume kwao ni manufaa. Hata mtume akikaa tu, yani wao wanajifunza jinsi ya kukaa. Kwamba mtume kakaaje, wanasema mkao aina fulani ni sunna. Limadha? Kwa sababu mtume alikaa hivyo. Mtume akicheka tu au akitabasam, wanasema kutabasam ni sunna kwa sababu mtume alitabasamu hakadha. Kwa hiyo anapokaa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ukaaji wao wanajifunza sawaan mtume azungumze ama asizungumze. Kwa hiyo yeye akikaa kimya ni somo, akisema pia ni somo. Na hiki ndicho kilichokuwa kinawafanya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wawe karibu mno na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa ajili ya kujifunza katika dini yao. Na hili ni jambo ambalo Allah kawakhitari wao akawapa hii bahati ya kujumuika na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sasa hivi amini utakavyoamini, kuwa mcha Mungu utakavyokuwa mcha Mungu, hii fursa ndio ishakupita tena. Qaumun ikhtarahum Allahu azza wa jalla li suhbati nabii, hawa ni watu ambao Allah kawakhitari kusuhubiana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hawa ni watu maalum kama anavyosema Abdullah ibn Mas'ud. Allah ameangalia nyoyo za waja, anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Allah ameangalia nyoyo za waja katika kuchagua mtume, akaona moyo wa mtume ni moyo safi unaofaa kupewa jukumu la utume. Allah akamchagua akampa utume. Kwa hiyo Allah hajakosea, kama wanavyosema Ashia al-Ghurabia. Mnazijua habari zao Ashia al-Ghurabia, Shia kunguru. Mmewahi kuwasikia Shia kunguru? Kuna Shia wanaitwa Shia al-Ghurabia, Shia kunguru. Shia kunguru mpaka wameitwa Shia kunguru.
Wao wanasema asli aliyekuwa anatakiwa kuwa mtume ni Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, ndio alikuwa awe khatamul anbiyai wal mursalin. Sasa kilichotokea ni kwamba Ali ibn Abi Talib anafanana mno na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sasa wakati Jibril amepewa zile aya za kwanza azipeleke kwa huyo mtume ambao wao wanasema ni Ali, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalami, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Wanasema kwa kuwa wanafanana sura, Jibril badala ya kwenda kwa Ali akaenda kwa nani? Kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa kuwa hawa wawili walikuwa wanafanana kama wanavyofanana kunguru. Hawa wawili yani Muhammad alayhi salatu wassalam na Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu walikuwa wanafanana kama wanavyofanana kunguru, na kunguru kweli wanafanana. Lakini angalia jinsi ya watu walivyokuwa mashwaini, yani wamekosa kitu cha kutaja kama mfano katika kufanana kwao, wakaona kunguru tu, kunguru yani kunguru huyu al-ghurab. Ijapokuwa kunguru naye ana kheri zake kafanya huko awali, si ndiye aliyetufundisha sunna ya kuzika? Fabatha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi. Kwa hiyo akasema yule bwana akakosea, akapeleka ujumbe ule kwa Muhammad, basi ndo Muhammad tena akapata hiyo zari, akawa mtume wa kudumu. Kwa hiyo imetokea tu bakhti, lakini makadir zilikuwa kwa Ali ibn Abi Talib. Hawa wanaitwa Shia al-Ghurabia. Na ukitaka kuwajibu, yani majibu yao rahisi. Haya, tuseme kakosea kweli Jibril, naye Allah kamwacha tu aendelee kukosea. Mara ya kwanza akakosea akamwacha, mara ya pili miaka 25, 23 akosea tu aangaliwa. Hii haiwezekani. Huyu wa masahibukum bimajnun, sio mwenda wazimu Muhammad. Na huyu aliyeleta wahi anaaminiwa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hapa tunaona kwenye maneno ya Abdullah ibn Mas'ud kwamba Allah alimukhitari na wala huo uchaguzi haukukosewa, ndipo hasa. Lakini ukija kwa masahaba, anasema baada ya uchaguzi huo Allah akaangalia tena nyoyo za waja kuona ni kina nani watakaofaa kusuhubiana na huyu mtu ili wamsaidie katika dawa, akawachagua hao wanaoitwa masahaba. Kwa hiyo masahaba nao pia wamechaguliwa na Allah azza wa jalla, wakapewa bakhti hii. Hii ni bakhti yao. Twende juu turudi chini, hatuwezi kuwafikia katika hili. Ndio maana imekuja hadithi, inna min waraikum ayyama as-sabr lil'amili fihi, maana ya hadithi ajru 50 minkum. Huko mbeleni kuna masiku yanaitwa masiku ya subra. Bwana Mtume anawaambia masahaba kuna masiku yanaitwa masiku ya subra. Anayefanya kheri katika masiku hayo ana malipo ya watu 50. Masahaba wakamuuliza, minna au minhum? Malipo ya watu 50 yani katika sisi au katika wao wao wa zama hizo? Bwana Mtume akamwambia minkum, yani malipo ya watu 50 katika nyinyi. Baadhi ya watu wakaielewa vibaya hii hadithi kwamba hapa unaona kwamba inawezekana mtu wa zama hizi akawa bora kuliko sahaba, kwa sababu Bwana Mtume anasema haya maneno, itafika wakati fitna zitakithiri, atakayefanya kheri anapata malipo sawa na malipo ya masahaba 50. Lakini hii ni hadithi moja tu. Ichukue hadithi hii uichanganye na hadithi nyingine. Inawezekana katika jambo moja wewe ukawa umemshinda sahaba katika jambo fulani, Lakini kwa ukamilifu fanya ufanyavyo, huwezi ukawa bora kuliko sahaba. Na inatosha kwa kitu kimoja tu, yeye kamuona mtume, wewe hujamuona basi. Kwa hiyo haya malipo ya watu 50, na maana wanasema haya ni malipo ya kitu kimoja kimoja ambayo hayafanyi katika ubora huyo anayepewa malipo ya maswahaba 50 akawa ni bora kuliko sahaba mmoja abadan. Ndio maana Bwana Mtume anasema Law anna ahadahum la tasubbu ashabi falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Siwatukane masahaba zangu. Lau mmoja wenu atatoa sadaka ya dhahabu mfano wa mlima Uhud, hawezi kufikia mud. Inaitwaje mud? Kibaba, kibaba cha sadaka kilichotolewa na sahaba. Kwa hiyo hapa inazungumziwa fadhila za masahaba kwa ujumla. Kwa inawezekana wewe ukafanya kitu fulani katika zama za fitna ukapata haya malipo, lakini bado masahaba wanakuwa bora zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo wamekaa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wanachukua ilmu aliyopewa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hapa pia tunapata funzo, bimaana tunaotakiwa kusuhubiana nao ni wale ambao watatunufaisha katika dini yetu kabla ya kutunufaisha katika dunia yetu. Ndio maana hata katika marafiki unaambiwa uchague rafiki ambaye atakuwa kwako ni msaada katika khairi. Ishab man yanhadhuka haluhu wa yadulluka ala Allahi maqalu, wala tashab man la yanhadhuka haluhu wala yadulluka ala Allahi maqalu. Suhubiana na yule ambaye hali yake inakuhamasisha na maneno yake ndiyo zaidi yanakuhamasisha katika khairi. Wala usisuhubiane na mtu ambaye atakunyong'onyeza ukawa nyuma katika khairi, na akisema ndio kabisa, huyu si wa kusuhubiana naye. Na Bwana Mtume akatupa mfano mzuri, mathalul jalisi salih wal jalisi as-su kahamilil miski wa nafikhil kir. Kwa hiyo ilikuwa mmoja katika masahaba kuwa na mtume yani kwake ni dili kweli kweli, yani ni fursa ambayo ilikuwa mtu anaitafuta. Angalau bwana mtume ana kisafari, amwambie fulani twende, basi anaona hii ni golden chance. Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, Abu Bakar Siddiq alitokwa na machozi bwana mtume alipomwambia kwamba nimeidhinishwa nisafiri ile safari ya hijra na nitasuhubiana na wewe. Akamwambia asuhbata ya Rasulullah, naomba kuwa rafiki yako katika hii safari, huku machozi yanamtoka. Bwana mtume akamwambia naam, wewe uko pamoja na mimi. Na hii ni muongezea pointi ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, kule tu kuwa karibu na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Sasa hivi mtume hatunaye, lakini wapo warithi wa mtume ambao ni kina nani? Alulama warathatul anbiya. Na tunaamini yani ukikaa na mtu ambaye ananukia nukia ilmu, lazima na wewe kuna vitu kidogo utaokota okota. Na mara nyingine nawe pia watu wanaweza kukuona msomi kwa sababu watembea na msomi. Mara nyingine huna kitu, lakini kwa sababu huyo rafiki yako ni fulani, watu wanaweza kukuuliza maswali, bana kuna moja, wanakuita shekhe pia. Shekhe bana kuna moja mbili tatu nne tano. Mimi na ushekhe tangu lini? Awe shekhe si rafiki yako? Kwa hiyo watu wanakuchukulia vile ulivyo. Na kinyume chake pia ukisuhubiana na mshenzi, nawe utakuwa mshenzi hata kama huna huo ushenzi. Bainama nahnu julusun inda Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulipokuwa tumekaa na mtume, kikao cha aina hiyo, kikao cha khairi, kikao cha ilmu. Idh tala'a alaina rajulun, mara akachomoza mtu ghafla, tunaona mtu yule anakuja. Mtu huyu bila shaka mwisho wa hadithi tunaona kwamba alikuwa ni nani? Ni Jibril. Lakini wao wamesema mtu, na ina maana alikuwa ni mtu kweli, mtu anaonekana kama tulivyo sisi. Hii maana yake ni kwamba Allah Azza wa Jalla kwa uwezo wake amewajalia hawa viumbe wakiwemo malaika wana uwezo wa kubadilika kwa idhni ya Allah, kwa idhni ya Allah, kutoka katika maumbile yao halisi, yani malaika, wakajifananisha na binadamu kama ilivyotokea kwa Jibril kipindi hiki. Na wanasema mara nyingi Jibril alikuwa anakuja na sura ya mmoja katika masahaba ambaye alikuwa na muonekano mzuri, anaitwa Dihya ibn Khalifa al-Kalbi. Alikuwa anapokuja anaonekana anafanana na huyo bwana katika sura ya binadamu. Na kuna athari Kadha wa kadha zinazoonyesha matukio mbalimbali ambayo malaika walishiriki katika maonekano ya au muonekano wa binadamu, kama habari za yule bwana aliyekuwa safarini anakwenda kumtembelea ndugu yake, sawa sawa, ndugu yake kwa ajili ya Allah, aliyempenda kwa ajili ya Allah. Fa arsada Allahu lahu ala madrajatihi malaka, Allah akamwekea njiani malaika ambaye dhahiri yule malaika alikuja ala surati bashar, yani ala surati insan. Akamwambia, unaenda wapi? Naenda sehemu fulani. Kuna nini huko? Ndugu yangu namtembelea kwa ajili ya Allah. Je, kuna neema fulani unaisaka? Akasema hapana, ni mahaba kwa ajili ya Allah. Akamwambia, mimi ni mtume wa Allah kwako wewe, nikueleze kwamba Allah anakupenda kama ulivyompenda huyu mwenzako kwa ajili yake. Kwa hili tunalipata hapa kama faida kwamba malaika katika yale ambayo Allah amewajalia kwa idhini yake wanaweza kutoka katika sura ya maumbile yao halisi wakaja katika sura ya kibinadamu. Lakini mfano mwingine pia ni dhuyufu Ibrahim, si mnakumbuka hizi habari? Wageni wale waliokuja kwa Nabiullahi Ibrahim, alafu wakaenda kwa Nabiullahi Lut baada ya kutoka kwa Ibrahim, wakaenda kule Sadum. Hawa walikuja katika sura ya binadamu. Hal ataka hadithu dhaifi Ibrahima almukramin. Kwa hiyo walipoingia kwa Ibrahim waliingia ala surati bashar, na Ibrahim akadhani kwamba hawa ni binadamu, akaenda akawaandalia mbuzi, ng'ombe mzuri mashaallah, akawaletea wale, lakini almalaika la yakulun wala yashrabun, malaika hawali wala hawanywi. Akapata tabu, lakini mwisho akamwambia sisi ni malaika, tumekuja kwa moja mbili tatu. Tumekuja kwanza tunakupa wewe bishara kwamba muda si muda utapata mwana. Wakati huo Ibrahimu mtu mzima na mkewe ndo usiulize, maana wanandoa katika anayewahi kuzeeka ni mke kabla ya mume. Sasa ukishaambiwa mume mtu mzima, manake mke ndio hoi bin Taban. Na Ibrahimu huyu vitu vyake vingi alivifanya akiwa mtu mzima, mtu mzima yani, ikiwemo kupata mtoto wake wa kwanza ambaye ni nani? Ismail, alimpata akiwa mtu mzima. Ndio maana katika shukrani yake anasema alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari Ismaila wa Ishaq. Namshukuru Allah ambaye pamoja na utu uzima wangu kanipa hawa wana, naye Ismail na naye Ishaq. Lakini tunaambiwa pia Ibrahim ndio wa kwanza kutairiwa. Hii sunna ya al-khitan huko nyuma hatujui ilikuwaje, Allahu alam. Lakini tunaambiwa wa kwanza kutairiwa alikuwa ni Ibrahim. Na wanasema wengine alitairiwa kwa shoka. Shoka hii kadumu. Na wengine wanasema hili jina maana yake ni jina la mji, so jina la ala au kifaa. Ala kulli hal, lakini alitairiwa akiwa na miaka 80. Miaka 80 ustaz. Mtu mzima yani kidogo hii shughuli inahitajia, japokuwa wale walikuwa wanakaa umri, lakini miaka 80 yani iwe itakavyokuwa tayari umri umetaraddad. Na inasemekana pia Jibril alikuja kwa Maryam ala surati bashar, sawa sawa kama ilivyokuja katika surat Maryam. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba hawa ni viumbe ambao wanaweza kubadilika kwa idhni ya Allah azza wa jalla. Na tunatambua kwamba Jibril ni katika malaika wakubwa kama tulivyoeleza kwenye mlango wa al-imanu bil malaika, ni katika malaika wakubwa mno. Lau atadhihiri katika umbile lake kamili, basi ataiziba hii anga. Ana mabawa 600, lahu 600 janah, ana mabawa 600. Akiyakunjua yani ukiangalia juu huoni. Anagota kule, anagota na huku, na mabawa yake yanaziba anga. Lakini alikuwa anakuja ala surati bashar. Na hii ni rahma ya Allah azza wa jalla kwa waja wake. Lao ingelikuwa hawa viumbe tunawaona katika maumbile yao kamili, tungefariki, yani tungepata fadhaa tukaondoka hapa duniani, kama ilivyo kwa majini. Majini nao Allah amewapa uwezo pia wa kubadilika katika sura mbalimbali.
Anaweza akawa nyoka, anaweza akawa kitu gani. Na wao pia kama ingekuwa tunawaona, haya ingekuwa habari nyingine. Kwa hiyo kuto kuwaona ni rahma ya Allah juu yetu sisi. Sisi ni viumbe dhaifu, hizi jeuri za bure. Lakini leo ingekuwa majini yanaonekana, kwanza tusingeweza kuishi. Unapita unapigana vikumbo, lakini hatuna habari maskini. Ndio maana Bwana Mtume katika tahadhari anatufundisha kitu fulani usifanye. Unaambiwa kama vile mfupa, usiukojolee wala usitumie mfupa kwenye kustanji. Unaweza ukachezea vibao alafu usijue umepigwa na nani, kwa sababu ni chakula jamaa wanakula. Mpaka rauthu, kinyesi pia ni marufuku kustanji. Kwa nini? Kwa kinyesi. Na yale maeneo yanayodhaniwa kwenye tundutundu hizi, usije ukajifanya wewe mwanaharamu. Umeona kitundu cha furo kama kitu gani? Wale watu wanaokaa baharini, mafuro yale si yanachimba shimo, na wewe pale ukaenda churr, waweza ukajikuta huko katikati ya bahari kule, hujui umepelekwa na nani. Na kuna watu haya yanawatokea, wengine washatuhadithia, mtu kaona jimbuyu kubwa hilo, akaona ndo sehemu pale ya kwenda kufanya habari zake. Kwa hiyo akajikuta mambo yamebadilika ghafla ghafla bin vup. Ndio maana hii Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, hatuna historia kwamba Bwana Mtume aliwahi kujenga choo, lakini yeye ndo alofundisha hii dua na alikuwa anaisoma wapi? Huko huko machakani, kama anapokwenda kujisaidia, sababu wale jamaa wanaweza wakawepo. Kwa hiyo ukipiga Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, angalau wanaweza akakuachia kiwasa pale ukafanya habari zako, kwa sababu tayari umeshatengeneza kinga. Leo watu wanaingia chooni hawana habari hata na dua. Wakipata matatizo huko watasemaje? Sababu wezekana ndio makazi yao kule wanayokaa. Kwa hiyo ashahid anna almalaika tatashakkal, malaika Allah amewapa uwezo huo wa kubadilika katika sura, na dalili nyingi zinaonyesha yani malaika walikuwa wanakuja sura wanaobadilika sana ni sura ya binadamu. Dalili zinaonyesha hivyo, tofauti na majini. Jini anaweza akaja katika sura ya binadamu, katika sura ya mnyama wa hakadha. Ittala alaina rajulun, mara akatujia mtu, na mtu mwenyewe ni malaika ambaye ni Jibril, kama tutakavyokuja kuona mwisho. Na hii kama tulivyoeleza inaonyesha kwamba jinsi gani Allah Azza wa Jalla amewapa uwezo kwa idhni yake. Hawa wanabadilika kwa idhni ya Allah kuweza kubadilika kutoka katika umbile hili kwenda katika umbile jingine. Mtu huyu ana baadhi ya sifa ambazo zinashangaza, lakini kuanzia hapo kwenye sifa zake itakuwa ndio mwanzo wa majlisi yetu biidhnillahi taala ijayo. Kipindi kijacho tutajaribu kufupisha angalau tuimalize hii hadithi, Maana leo tumejimwaga mwaga mno. Kipindi kijacho inshallah tutabanabana, tuiatie tu majlisi moja ili tumalizie kama itawezekana. Kama haitowezekana basi hadithi itakuwa inatudai vikao viwili. Baada ya hapo kwa namna yoyote insha Allah taala tusonge mbele. Leo tukomee hapa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.